Habari, kwa majina naitwa Salome Mosha, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, nikiwa nasomea shahada ya kwanza ya afya ya mazingira, na sasa hivi naingia mwaka wa tatu ambao ni mwaka wa mwisho. Kuachana na masomo yangu ya darasani, pia napenda kujishughulisha na mambo ya teknolojia, hasa katika kuitumia kuweza kubuni mambo mbalimbali au niseme mifumo mbalimbali ambayo inaweza ikasaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu. Kwa sasa hivi tupo katika project ambayo inaitwa Saratani AI. Saratani AI ni mfumo unaotumia akili bandia katika kuweza kufanya uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya saratani. Ambapo mfumo huu jinsi unavyofanya kazi, tunakusanya picha mbalimbali za hadubini kutoka katika vituo vya afya, hasa hapa Muhimbili, na kuweza kuiweka katika mfumo wetu. Baada ya hapo, tunaufundisha mfumo kuweza kutambua picha hizo kutokana na saratani husika. Pale ambapo daktari mtambuzi, daktari mbobezi wa magonjwa ya saratani atakapoingiza picha kutoka kwa mgonjwa katika mfumo huu, utaweza kutoa majibu kutokana na saratani husika. Lakini pia mfumo wetu wa Saratani AI unaweza kusaidia katika uchunguzi wa awali au naweza nikasema katika screening, hasa katika sehemu za vijijini au niseme sehemu za pembezoni ambako wataalamu hawa wabobezi wanakuwa hawapo, kwa sababu hata hivyo ni wachache sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wetu wa Saratani AI, mtu yoyote yule au niseme mtaalamu yoyote yule wa masuala ya afya anaweza kutumia mfumo wetu kwa kuingiza picha ya sampuli kutoka kwa ya sample kutoka kwa mgonjwa na kuingiza kwenye system, na itamwambia kabisa kwamba mtu huyu au mgonjwa huyu ana saratani au hana saratani. Na ambapo atakuta kwamba ana saratani, ataenda katika vituo vikuu vya afya kwa ajili ya kuweza kupata uchunguzi zaidi na kupata matibabu kwa haraka. Pia napenda kuchukua nafasi hii kushukuru timu nzima ya ICT Tanzania au TEHAMA Tanzania kwa kuweza kutoa tuzo hizi kwa vijana sisi ambao tunaanza kutoa ubunifu wa mifumo mbalimbali kama hii ya Saratani AI ambayo inaweza ikasaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu. Ni wito wangu kwangu kwa vijana wenzangu pamoja na wasichana wenzangu kama mimi kuweza kujihusisha na masuala haya ya teknolojia na kuweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia jamii na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu. Asante.